Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kutokea hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, ambapo ni heka heka kuelekea katika ile mechi kubwa ya Kariakoo Derby. Ni watani wa jadi hawa wakikutana tena, ni Simba na Yanga. Ni Novemba 5 siku ya Jumapili mwaka 2023, na leo kumeweza kuzuka taarifa ikimeweza kumuhusisha huyu ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ni Simba Sports Club. Huyu ni General Moses Phiri, ambapo ameweza kuzua gumzo, ambapo makocha wamepishana kauli ishu ya Moses Phiri kuanza katika mechi hiyo ya Kariakoo Derby, ikiwa tu ni siku chache Moses Phiri ambapo aliweza kukaa benchi kutokana na majeruhi ambayo alikuwa yakimsumbua kukaa nje kwa muda mrefu kutokupata nafasi kucheza kwa wakati ama kila kwa mara katika mechi mbalimbali za ligi kuu, lakini pia katika michezo ya kimataifa. Tukiona Moses Phiri alikuwa akiingia dakika za mwisho mwisho, hasa katika michuano ile mikubwa ya African Football League, ambapo hapa Dar es Salaam Tanzania aliingizwa dakika za mwishoni kabisa, lakini pia kule katika mechi ya marudiano aliingizwa mnamo dakika ya 80 hivi na 8 katikati kuelekea dakika 90 za mwisho, lakini hakuonekana yule Moses Phiri. Lakini katika mechi za ligi kuu yeye aliweza kuonekana tena upya Moses Phiri, mashabiki wakiweza kufurahishwa mara baada ya performance katika mechi yao ambayo ilikuwa ni mechi kubwa ambayo watu wengi walikuwa wakitazama, pengine walitaka kushuhudia tena labda Ihefu wakaweza kuwatwanga tena zile timu kongwe za ligi kuu NBC Tanzania bara msimu uliopita katika uwanja wao Mbaruku Mbarali Mbeya kule, hakuweza kuruhusu timu yote kupata matokeo katika uwanja wao wa nyumbani. Na Ihefu ni siku kama zilikuwa zimepita ni mbili ama chache nyuma, ambapo walicheza na Young Africans wanaweza kufungwa magoli 2-1, na katika mechi hiyo Moses Phiri akaweza pia kufunga mechi ambayo ilichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mechi yao Simba dhidi ya Ihefu, na Moses Phiri ni mmoja kati ya wafungaji katika mechi ya magoli haya yale mawili. Goli la kwanza lilifungwa na Jean Othonos Bareki na goli la pili lilifungwa na Moses Phiri. Sasa kuelekea katika mechi ya Kariakoo Derby, makocha wapishana kauli ishu ya Moses Phiri kuanza, ambapo makocha wamesema Robertinho anatakiwa kumwanzisha mshambuliaji Moses Phiri kama anataka matokeo chanya kikosini, hasa kwenye dabi hii ya Jumapili. Ni baadhi ya makocha mbalimbali walioweza kufundisha vilabu vya soka hapa Tanzania, na kocha mmoja wapo ni kocha Jamhuri Kihwelo Julio almaarufu akijiita hivyo, ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba. Yeye amesema mashabiki wanatakiwa kuelewa kuwa sio wakati wote kocha atafanya wanachotaka, hasa kwa wageni. Kikubwa ni Simba ina matokeo na sio Moses Phiri kucheza, kwani jambo la muhimu ni matokeo mazuri tu, ingawa kwa maoni yao naamini akipata muda zaidi atafanya mambo makubwa. Meja Abduli Mingange ambaye pia amewahi kuifundisha Mbeya City, yeye amekuja na mtazamo wa sifuri kuelekea mechi ya Kariakoo Derby. Amesema shida kubwa hapa Tanzania watu hatujui kuheshimu taaluma za watu. Robertinho yupo Simba kama kocha wa kigeni na anajua anaifundisha timu yenye pressure ya aina gani, hawezi kupuuza ubora wa mchezaji ambaye anaweza kumpa matokeo, alisema kocha wa zamani wa Mbeya City ambaye anaitwa Meja Abduli Mingange. Lakini pia kesi kama hii imewahi kutokea kama inavyokumbukwa mtazamaji wa TV miaka ya nyuma pale katika wababe hawa wa England the Blues Chelsea, wakati kocha akiwa Mourinho Pochettino, Mourinho na Jose anatofautiana na mmiliki wa klabu hiyo kutoka kutaka Shevchenko Andrea apewe muda wa kutosha, lakini kocha alisimama na msimamo wake haukuyumba. Kocha pia mwingine ambaye ameweza kutoa mtazamo wake kuelekea mechi hiyo ya Kariakoo Derby ni kocha Juma Ponamale aliyewahi kuitumikia timu ya Mashujaa. Amesema yeye kumwingiza Moses Phiri maana yake ni kwamba anataka kusoma mchezo ili kupata matokeo mazuri na kuwadharau wapinzani. Timu zilizoendelea huwa zikicheza ugenini haziwachezeshi wachezaji tegemeo, ila Wasome wapinzani na wanapokuwa nyumbani wanawatumia ili kushambulia na kupata matokeo, kwani hakuna mbinu mpya. Hizi ni baadhi ya maoni mbalimbali ya mashabiki, lakini pia na wadau mbalimbali wakubwa soka hapa Tanzania. Mojawapo ama maoni haya yameweza kutolewa na makocha waliowahi kufundisha vilabu vikubwa vya hapa Tanzania. Mojawapo ni kocha Mhiru Kiwilo maarufu kama Julio, lakini pia kuna kocha mwingine ambaye alikuifundisha Mbeya City, Meja Abduli Mingange, yeye ameweza kutoa mtazamo wake, ambapo hawa ni makocha ambao wamesema kwamba Robertinho anatakiwa kumwanzisha mshambuliaji Moses Phiri kama anataka matokeo chanya kikosini, haswa kwenye dabi hiyo kubwa ya Jumapili. Na kwa takwimu za mwisho kwa maana ya Simba na Yanga kukutana head to head wote ama head to head Simba dhidi ya Young Africans ligi kuu, Simba mechi ya kwanza iliweza kushinda magoli 2 huku Young Africans ambapo alikuwa ugenini akaweza kuambulia goli lolote. Lakini pia mechi nyingine Young Africans walikuwa nyumbani, mechi hii iliweza kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Simba Sports Club. Lakini mechi nyingine tena Young Africans alikuwa mwenyeji, mechi hii ilitoka sare ya kutokufungana kwa maana 0-0. Lakini mechi nyingine tena ni Simba dhidi ya Young Africans ambapo alikutana na mechi ile imemalizika kwa sare ya kutokufungana kwa maana 0-0. Na mechi nyingine ya mwisho ni Simba alikuwa nyumbani akapoteza kwa goli 1 Young Africans akiwa mgeni katika mchezo huo wale. Lakini pia na kwa faida kubwa ni kuelekea mechi hiyo ya Kariakoo Derby, na wachezaji ambao wanatarajia kuchungwa sana kwa hali ya juu kuelekea mchezo huo mkubwa dabi ya Kariakoo ni wachezaji wawili, Clatous Chota Chama ambaye yeye kwa takwimu mechi 6 akicheza dakika 482 akifunga magoli 2 na akitoa asisti 1. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatazamiwa sana kuchungwa kwa wachezaji wa Simba ni Stephane Aziz Ki ambapo yeye amecheza michezo 7 dakika 509 akifunga magoli 6 huku akitoa asisti 1. Hawa ni wachezaji ambao wanatazamiwa sana kuchungwa kuelekea mechi hiyo ya Kariakoo Derby siku ya Jumapili Novemba 5 mwaka 2023, ambapo mpaka hivi sasa tambo za mashabiki zimekuwa zikiendelea mitandaoni kila kukicha, ambapo watu wengine mashabiki wa Simba wakisema mechi hii wao wanashinda, lakini wengine wanasema Young Africans mechi hii anashinda. Hivyo kikubwa zaidi ni itakapofika pale siku ya Jumapili, ambapo kwa takwimu na historia Simba katika siku ya Jumapili amekuwa akitumia sana vyema siku ya Jumapili pale anapokuwa anacheza na timu yoyote, sio tu Young Africans bali timu yoyote wanapata matokeo mazuri hasa katika Jumapili. Ndio maana watu wakasema hii Jumapili ni ya Simba na wanaamini kwa Mkapa pointi 3 muhimu zitabaki kwa wanalunyazi. Huo ni mtazamo wa mashabiki wote wa Simba na Young Africans. Je, ni Simba kuondoka na alama 3 muhimu katika mechi hiyo ama ni mgeni katika mechi hiyo Kariakoo Derby ni Young Africans? Nasema ni dakika 90 ndiye mhukumu na Pilato na mwamuzi katika mechi hiyo Kariakoo Derby siku ya Jumapili Novemba 5 mwaka 2023. Mimi ni mwana michezo wako leo Super Defender, reporter wa Maisha TV, official Mutra Msanoaji kule Instagram napatikana kama hivyo kwa jina moja la official Mutra Msanoaji kule Instagram, Facebook, TikTok, nenda huko kote tunapatikana kwa jina moja la Mashisha Scout TV. This is Maisha TV, the brand of East Africa.